Bwana, Young Africans kwa mara nyingine tena wamechukua kombe la shirikisho baada ya kumtandika Azam Football Club. Mzee wa Utopolo, naona uko na furaha kweli kweli.
Bwana, tumechukua mara tatu mfululizo tena bwana, tushamning'iniza Azam FC bwana, tunaendelea kudeba deba tu. Sisi bwana kwenye kombe la NBC tumetangaza mara tatu mfululizo. La kwetu lile NBC nani CRDB Federation Cup aka wanasema CRDB Bank, tayari tushamkunguta Azam FC.
Yaani nyinyi mlikuwa na hasira naye kweli kweli huyu.
Sisi Azam tulimweleza Zanzibari kwanza kuna mambo mawili, kuna kombe na tende. Ukikosa ubingwa unabeba tende. Hata tulivyokutana naga na Nize Tanga kule, tulimwambia mkoa Tanga ukikosa kombe unarudi hata na machungwa. Sasa kaja Zanzibari huku, sasa kakosa kombe, mwisho siku anarudi na tende. Halwa halwa karudi na tende. Hii ndio Zanzibari. Na tulimweleza Feitoto, tumekwenda kwenye timu ndogo huko moto endelea kuvuna hewa bwana. Ashuhudia kina Mzize kwanza amevalishwa kombe la nani, wamevalishwa medali za ligi kuu huku Zanzibari nako amevalishwa medali za FA. Kwa hiyo tumwambie huyu dogo ambaye wanamuita sijui wanasema mpanda maboti sijui, tumwambie alikokwenda kwenye timu ndogo bwana arudi nyumbani kumependeza. Kama hivyo unaona Yanga kila sehemu tunaendelea kutamba sisi kama sema mabingwa mabingwa kombe la Federation Cup. Bwana Yanga mabingwa kaka.
Lakini nyinyi kama mna hasira sana na Feitoto.
Nimekwambia hivi, yule kiumbe sio tunasila naye, yule ni mwana kondoo aliyopotea katika zizi hili. Na ndio maana nakwambia anayepotea katika zizi hili basi tunasema kapotea moja kwa moja, kapishana na gari ya mshahara. Hivi unatokaje Yanga unaenda kwa Azam, ambaye Azam hata kwenye michuano ya kimataifa kombe la shirikisho lenyewe linamshindaga, kombe hili hili linamshindaga, akianzia nje akija huku nyumbani biashara imeisha, akianzia hapa akienda kule biashara imeshaisha. Wapi? Nimwambia Faisali huko ulikokwenda ni timu ndogo sana. Sasa unaona Yanga mabingwa mabingwa, Azam katota. Na sisi tulimweleza Azam kwamba sisi wanunuzi wa juisi, yeye muuza juisi. Kwa hiyo sisi wanunuzi tulimwambia sema mapema mapema juisi zako tuzilangue jumla ama tuchukue nusu. Bwana nikakubali, tumechukua lango. Tulimwambia dakika 90 zitafika bwana, tushambaga juu Azam FC aka mfunga madishi. Sisi Yanga tunagonga sasa parede. Parede babu kubwa. Tunalia Parede bwana, parede ni muhimu sana, ni parede sana.
Hivi na hili mnapiga paredi kwanza?
Kina Ale Nilimwa pamoja na kina Benedict Loto wanasema hii parede ya msimu huu, kwa sababu kwenye ligi kuu kule Tanzania mlifanya parede kwa kutumia chopa pamoja na ile gari ya Golden Niflo tokea Bernabeu kule. Sasa kwa sababu mpo Zanzibar huko bwana, kesho Jumatatu inatakiwa sasa mrudi na parede ambao mtaweka historia. Nikwambie parede tunaoifanya kesho Jumatatu bwana, kombe tutachukua tayari leo Jumapili. Sasa kesho asubuhi na mapema tunaingia wote baharini. Yaani wote tuliokuwepo huku Zanzibar, wote tuliokuwepo huku Zanzibar wote tunaingia wote kesho Jumatatu, wote tunaingia baharini.
Kwa maana ya kwamba kwenye boti au
Sio kwenye boti, tunaingia baharini, tunapiga mbizi mpaka Dar es Salaam. Yaani hiyo historia, yani duniani kote hakuna. Kwa sababu wote waliotangaza ubingwa Afrika Mashariki na Kati huko kwenye nchi tano, Tanzania ya sita, kwamba hawajafanya parede kama la Yanga. Moja, Yanga kanywa supu. Kwanza tumetangaza kombe la NBC kwa kutumia chopa. Moja, historia hiyo. Siku ya Jumaa inayofuata tukanywa supu. Duniani hakuna shamba la nyama, ni Yanga peke yake ndio wanaoweza mambo hayo. Wewe bwana, tumekunywa supu. Baada hapo tukafanya parede ya gari ya Golden Nifu. Sasa parede hile siku ya tatu tukapeleka kibegi mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo kuna mtu alipeleka kibegi, sisi tumepeleka kombe. Tofauti mkubwa, champion mimi. Sasa kwa sababu tumechukua wapeleka kibegi, sasa kibegi si unaweza ukasafiri hata mwenyewe ukapeleka kibegi mlimani huko.
wao walipeleka?
Sasa utofauti ni mkubwa, unapeleka jezi, afu jezi zenyewe ziuziki. Watoto wa Mudi wanaziogopa hata jezi zenyewe kuzivaa sasa hivi. Ukitaka kumjua mtoto wa Mudi yupoje, angalia ukimwona mtu ana jezi ya Umutu ndio mtoto wa Mudi huyo. Kwa hiyo unajisikia kapeleka begi, mimi nimepeleka kombe champion. Kwa sababu ukiangalia kibegi chenyewe kikuandika champion kinaitwa kibegi cha jezi. Jezi sasa hata mwenyewe unaweza kununua kali yako kaweka kwenye begi ukapeleka mlima Kilimanjaro, hata mlima wenyewe ukawa unashangaa hao wamekuja na nini hawa? Sisi tumepeleka kombe tukiwa machampion wa ligi kuu, na kombe lile na kombe hili unaona tumelibeba leo hapa Zanzibar la CRDB Federation Cup au CRDB Bank. Baba, kesho naomba wavuvi wa baharini watupishe kwanza. Kesho.
Yaani wananchi wanaingia baharini.
Kwa sababu siku tulivyotangaza ubingwa pale Benjamin Mkapa kule Dar es Salaam, tulifanya parede ya chopa ile, tulinunua anga. Unajua lazima ununue anga. Watu wanaweza kusema dunia barabarani huko hamna, huko dunia mbinguni huko hakuna. Sisi tulitembelea tena kwenye ile anga ya Interpol, wanaita ulinzi wa Interpol. Kwa hiyo tulinunua ile anga chopa duniani.
Mlinunua
Duniani huko unajua barabarani huko unajua duniani huko kuna barabara ujue.
huko juu mkalipia.
Sasa ngoja Yaani unaiona hiyo mbingu hiyo ina barabara zake, kama unavyoona barabara zinatoka Manzese sijui inaenda wapi sijui inaenda wapi. Kwa hiyo hata huko duniani kwenyewe kuna barabara. Tena barabara za huko kufuru zinalipiwa na Umoja wa Kimataifa wanaita Interpol. Kwa hiyo tulinunua sasa, tukanunua ile anga ile, ndio maana siku hiyo sasa kukaa hakuna ndege yoyote inayozurura angani, bali ni ndege ya Yanga ambayo ilikuwa imeandikwa champion. Ma NB wanasema bingwa mara 30. Kwa hiyo sasa tulinunua ile anga ile. Sasa na hii ya FA tunanunua bahari mnamo Jumatatu. Tunanunua bahari, tunaomba wavuvi na meli zote zinatoka si Uturuki zinatoka wapi? Hebu zitupishe kwanza, maana wale wavuvi wanaweza katuchukulia sisi samaki wakatuvua. Kwa hiyo nimeongea na engineer mpaka sasa hivi game imeisha ndani huko. Nimemwambia engineer kwamba kesho, engineer Hersi mwenyekiti wa Yanga, nikamwambia bwana kesho tunafanya paredi la historia. Akaniuliza rais wote Tanzania, haya paredi la aina gani? Nikamwambia kesho Jumatatu wananchi wote tunaingia wote baharini. Tunakuwa kama samaki, unawaambia tunapiga mbizi kutoka from to Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Baba tuweke historia hiyo.
From Zanzibar to Dar es Salaam.
Yani kwanza tutavaa plate proof zote zinaandikwa kwamba from to Zanzibar to Dar es Salaam. Nimekwambia tunavunja. Watoto wa Mudi wanataka historia yetu. Wanataka historia yetu. Wakati wao wanaitafuta historia yetu, sisi tunazidi kuwatupa mbali. Na hata siku zote nakwambia usishindane na kimvuli. Ukiinama na nyeki kimeinama, ukiinuka na nyeki kimeinuka, ukikaa na nyeki kimekaa. Sasa wale naona wanajaribu kushindana na kimvuli chao. Sasa sisi tuseme kwamba watoto wa Mudi hawa hata dua wanazozisomaga. Hebu angalia kwenye mechi ya waliochezaga na waliochezaga Azam. Eti baada waombee timu lao, eti wanamwombea Feitoto kula apate magoli. Hawajui kama Feitoto kwa anapopata magoli, hawajui kama ndo ushindi wa Azam. Hebu angalia dua za watoto wa Mudi. Kwa hiyo tuwaambie level hizi sasa kama wanaweza. Angalia kama wazo walichukuaga kombe hapa hapa Amani Zanzibar, lile la muungano lile, muunganiko lile. Sasa waulize walivyoteremka Dar es Salaam, hawakukodi hata gari, hata fuso la mkaa. Mwisho wa siku wamelikumbatia begi kwenye mabega, wakaondoka nalo Msimbazi pale. Sasa sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba tuliwaonyesha kwanza kwenye ligi kuu, kama nyinyi mnataka kuiga, igeni chopa, wana hela. Haya, tumeleta gari la Golden Leaf na igeni, wapi? Tumepika supu, igeni nao wakashindwa. Sasa tunataka tuwaonyeshe kufuru nyingine, historia duniani tunataka tuiandike kwamba tunachukua kombe, tumeshachukua kombe la Golden Leaf hapa Zanzibar Amani, kwamba kesho Jumatatu tunaomba wale wavuvi wote watupishe kwanza, wasio katuvua kajua samaki, tunaingia wote baharini. Piga mbizi kutoka from to Zanzibar mpaka Dar es Salaam. Tunaomba wakazi wa Dar es Salaam pale watusubiri, watatukuta tunaibuka tu bali tuna kombe la Golden Leaf, tunaambia Sera DB Federation kwamba mwalimu mwenyewe umemwona kwanza, mwali kapendeza umo ndani.
Wasubiri.
Ai ai.
Yule mwali anapendeza kweli kweli.
Eh bwana, yani unaambia tangia NBC kwenye ligi kuu aanze. Eh bwana, hana mbambamba kombe la Golden Leaf la minyamiamala ya la NBC. Alafu kija kwenye Federation kombe lile limekaa hivi pap. Alafu wameweka kimpira hivi. Lipo ndani huko. Kwa hiyo mimi nimetoka huku kuanikizanikiza kuambia mashabiki wote wakazi wa Dar es Salaam kule kwamba huku tunaanikizanikiza, tunaomba watupokee kesho Jumatatu mishale ya saa kama saa 5 saa 5 hivi. Wasisubirie pale bandarini kwenye nani? Kwenye meli pale. Watusubirie huku ambako zinakuja boti, watatukuta tunaibuka tu kama sababu na kombe la Golden Leaf. Yaani unaambia tunataka tuweke historia. Yaani sisi unajua sisi katika nchi hii katika kuweka historia, sio waga tunaweka historia. Na ndio maana mtoto Mudi kila kijipapatua tukute wapi? Kila kijipapatua tunamwambia bado mtoto mdogo sana. Na ndio maana tunaitwa mafadha katika nchi hii kwamba mwaka 1935 kwa mwaka 1936 nani mkubwa? Mimi ndio mkubwa, ndio faza. Na ndio maana tunajitaga daima mbele nyuma mwiko. Sasa turudi nyuma tunaangalia mbele, na ndio maana mafanikio yetu ni makubwa. Na waomba mashabiki wa Yanga kesho Jumatatu watusubirie bandarini. Eh bwana, wasisubirie kwenye maboti, watusubirie pale, watakuta tunaibuka tu. Ndio maana tunataka tuweke historia. Tumeshachukua kombe, sasa kesho kuweka historia tunaingia wote bahari. Alafu tunapiga mbizi from to Zanzibar, from to Tanzania kwa Mama Samia Magogoni. Tena ikiwezekana tunaibukia pale pale kwa Mama Samia Ikulu. Mama Samia anaona kombe la Golden Leaf.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Eh bwana, hamna noma mwanangu, Yanga mabingwa mabingwa.